Nitoe taarifa kwa kifupi sana ya mzigo uliopo hapa. Kwanza tuna mahindi gunia 258 yenye thamani ya milioni 16,770,000. Lakini pia tuna mchele gunia 70 wenye thamani ya milioni 15,037. Tuna maharage gunia 10 yenye thamani ya shilingi milioni 2,500,000. Lakini pia tuna mpunga gunia 15 wenye thamani ya milioni 1,716,000. Pia karanga gunia 1 lenye thamani ya shilingi 100,000. Na pia kuna wadau wengine waliwasilisha nguo ambapo tuna viroba 5 ambavyo idadi ya pisi hazijatajwa, lakini tuna viroba 5 vya nguo za aina mbalimbali. Baada ya taarifa hiyo, naomba kuwasilisha.
Ambavyo taarifa imeeleza, zoezi la uratibu limekamilika katika manispaa yetu ya Mpanda. Kwa niaba ya halmashauri nyingine zoezi limekamilikia hapa. Kwa naomba sasa kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaweza kukaribisha kwa ajili ya kukagua kuona vifaa ambavyo vimepokelewa hapa kwa maana ya chakula pamoja na mizigo mingine. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na kupokea maelekezo yako sasa, naomba nikukaribishe kwa heshima na taadhima. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Wilaya ya Mpanda kwa kuwa ndo senta ya kukusanya misaada yote ambayo tumekusudia kuipata na kuweza kuwasaidia wenzetu wa mkoa wa Manyara katika eneo la Hanang' kutokana na janga la mafuriko ambalo walilipata mwezi uliopita. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kufanya hii kazi vizuri, kwa ufanisi na kwa uaminifu, kazi ya kukusanya misaada mbalimbali kutoka kwa wadau, kutoka kwa halmashauri na watu mbalimbali. Lakini jambo la pili, nitumie pia nafasi hii kuwashukuru sana wanakatavi wote, wadau wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamewezesha kupatikana kwa vitu hivi ambavyo tumeshavipata mpaka sasa na ambavyo sasa vipo tayari kwa ajili ya kupelekwa huko Hanang' mkoani Manyara. Nawashukuru sana wadau kwa sababu wametuwezesha kupata jumla ya gunia 258 za mahindi, gunia 70 za mchele, gunia 10 za maharage pamoja na gunia 15 za mpunga. Lakini pia kuna vifurushi mbalimbali ambavyo ndani yake kuna nguo kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wananchi hao. Kwa hiyo hivyo ni vitu vingi vinakaribia gharama yake takriban milioni 36 na pointi. Kwa hiyo niwashukuru sana wadau, niwashukuru sana wanakatavi wote ambao wameguswa na jambo hili la wenzetu wa Hanang' na kuweza kuchangia vitu mbalimbali. Na kwa maana hiyo sasa nitoe maelekezo ya mwisho kwamba kwa jinsi tulivyokubaliana mzigo huu unaondoka leo tarehe 6. Kwa hiyo niwaombe muendelee kusimamia kuhakikisha kwamba vitu vyote hivyo vinapakiwa kwenye magari na safari hiyo inaanza leo ili kutuwezesha kuweza kukabidhi tarehe 9 kwa wenzetu kule Hanang' mkoani Manyara. Niwashukuru sana wanahabari pia kwa kuendelea kutusaidia hata wakati tunakusanya hii misaada, kwa kutusaidia kuwatangazia wanakatavi mbalimbali ambao walifikiwa na ujumbe na wakaweza kuchangia vitu ambavyo tumevipata. Kwa kuwa mkoa wetu ni mkoa wa kilimo na ndio maana tumejikita sana kwenye mazao ya chakula. Tunajua chakula kinahitajika siku zote. Kinahitajika leo, kinahitajika kesho, kitahitajika kesho kutwa. Kwa hiyo tulijikita hivyo kwa sababu tulijua wadau wetu wengi ni wakulima na sisi ni wakulima, na ndio maana zaidi tumepata mazao: mahindi gunia 258, mchele gunia 70, mpunga gunia 15, maharage gunia 10, karanga za maganda gunia 1. Na pamoja na hayo wale ambao waliguswa wakatoa vifaa vya nyumbani ambavyo ni nguo, wote kabisa tunawashukuru sana. Nataka niwahakikishie wadau hawa kwamba kila walichokitoa kama msaada kwa wanahanang' tunakisimamia na tunahakikisha kwamba kinafika salama na kinakwenda kuleta manufaa kwa wanahanang'. Pia nitumie nafasi hii kuendelea kuwapa pole sana wenzetu wa mkoa wa Manyara kwa janga hilo kubwa ambalo liliwapata. Tuko pamoja nao katika kuwaombea faraja, lakini pia kuwatia nguvu ili waweze kusonga mbele hata baada ya janga hili lililotokea. Tunaamini kabisa Mwenyezi Mungu atasaidia kwamba hatutaweza kupata janga kama hilo tena.
Kwa hiyo tuwatie moyo na tuwaambie tuko pamoja siku zote. Pale ambapo tutaendelea kupokea vitu vingine hata baada ya kukabidhi hivi, basi tutahakikisha tunavifikisha ili kuweza kuwasaidia wenzetu kurudi kwenye maisha yao ya kawaida ambayo walikuwa wanaishi kabla hawajapata janga hili.
Yeah, kwa majina naitwa Abubakar Mwenda, ni mfawizi au supervisor katika kampuni ya Nondo Investors Company Limited inayohusika na uchakataji wa mazao. Sisi kama kampuni tumeweza kujitolea, kwa maana serikali ilituomba kwa ajili ya kujitolea kwa eneo la kuhifadhia mazao, yaani mazao kwa maana msaada kwa ajili ya wenzetu waliokumbwa na tatizo huko Hanang' mkoani Manyara. Pia kama kampuni na sisi tumetoa mchango wetu kama pole kwa wenzetu ambao wamegubikwa na hilo changamoto, kwa maana tumejitolea mazao kwa mahindi ambayo ni mazao mahindi ambayo ni gunia 5.